Maandalizi sasa.
Kikubwa mwalimu anatoka, team captain atatoka. Mimi napenda kuzungumzia masuala ya kiutawala. Ni vizuri wao wakazungumzia masuala ya technical kwa sababu wako ndani na watatoka na watawaambieni kabisa wachofanya.
Maandalizi kiutawala yakoje?
Yako vizuri, nadhani ambao mlikuwa mmebaki hapa mmesikia kwamba tumeshaanza campaign, viingilio vimeshatajwa, Raja tunategemea siku yoyote kuweza kufika hapa. Kwa hiyo mambo mengi yanaendelea kwa sababu Simba ni taasisi, wakati hatupo vitu vingi vinaendelea, na najua hata nyinyi wenyewe mmesikia kampeni kwamba zimeshaanza, na Jumatano tunategemea kuzindua sasa rasmi Tegeta. Kwa hiyo maandalizi yote yako vizuri sana.
Wapinzani wenu Raja wametoa ratiba yao kwamba watafika lini?
Tunawatarajia siku yoyote kuanzia kesho kutwa. Mara nyingine unajua wanaweza wasikwambie au kwa kuambia vile ndivyo sivyo, lakini tunategemea kuanzia Jumatano waweze kuja.
Sio swala la bonus limekuwa sehemu ya kuongeza motisha kwa wachezaji, ikiwemo pia hata kwa wapinzani wenu ambao mmekwisha kucheza nao Horoya, waliahidi hivyo kwa wachezaji wao. Vipi kwenu ambapo mnakwenda kwa face Raja Casablanca?
Unajua bonus ina sura nyingi.
Sawa sawa.
Ukitaja bonus unaweza kupeleka pressure kwenye familia na wachezaji. Simba imekuwa na utaratibu wake mzuri sana. Ndio maana utakuta Simba haina kelele nyingi, lakini unaweza kuona kabisa wachezaji wanacheza kwa ari. Nisingependa kueleza zaidi. Lakini Simba ni klabu kubwa, na klabu kubwa pia inapimwa kwa namna ambavyo inafanya mambo yake.
Sio
Inaweza isipige kelele, lakini kama kuna mambo mazuri yanafanyika.
wewe ni mwanamichezo, kundi lenu unalionaje?
Kwenye mpira ni kundi gumu. Nadhani kama angalia mpira wa Al-Merrikh na Zamalek, nadhani unaweza kuona kwamba hii michuano migumu sana. Ni vizuri kuheshimu wapinzani. Lakini pia Simba nadhani mliona tulicheza vizuri, tunaheshimu wapinzani pia. Hilo ndio kubwa kwangu.
Sawa sawa.
Nashukuruni sana.
Yote technical mnakuja kuleta hapa maswali. Leteni maswali yenu. Ehe, wewe unasemaje?
Mratibu wa Simba huyo wa basi
Imekuwa ngumu kiasi gani Konaki kule katika kuratibu timu ikaenda sawa na nini?
yuko hapa.
Hakuja kugumu kokote. Hii si kazi kama ilivyokuwa kazi nyinyi mnavyofanya hapa. Mnaweza kusema kama kazi ni ugumu kwa sababu mmekuja usiku kutupokea. Sio ugumu, ni sehemu ya kazi tu. Kazi ilienda vizuri, mapokezi yalikuwa mazuri, maandalizi yalikuwa safi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, lakini matokeo hayakuwa rafiki kwetu, lakini ndo kama unavyofahamu ndo mchezo wa mpira. Tumekuja kujiandaa, kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Kulikuwa na ugumu gani wa kufanya maandalizi kwenye taifa la Guinea?
Hakuna ugumu wote, kwani unapotoka hapo unaenda Guinea. Kwa hiyo unapokutana na Guinea sio magumu, unatakiwa upambane nao kutokana na hali unayokuta Guinea. Kwa hiyo ukisema magumu tena inakuwa sio kazi hiyo. Kwa hiyo sio ugumu. Yeah, hiyo hali ya kupambana na Guinea ndio tumpambana nayo hivyo hivyo tukapata mapokezi hayo hayo unayoona na kila kitu kikaa sawa. Nashukuru. Oh ya vipi?
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.